Breez Online TV, the world comes to you.
Lakini niseme kiukweli kabisa, kazi ya kuteua na kutengua ni ngumu sana, na kama kuna kazi ambayo huwa inanipa shida sana ya mtu unamteua halafu baadaye unamtengua, ni kazi ambayo ina machungu. Zungumza kuhusu Morogoro, na nimeshukuru aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Morogoro yuko hapa, lakini ukweli bila unafiki, kama kuna mkoa ambao ulitusumbua sana katika kuongoza ni mkoa wa Morogoro. Mambo mengi yalikuwa hayaendi. Nisipolisema hili nitakuwa mnafiki, na mimi sitaki kuwa mnafiki. Ukienda kwenye halmashauri, matumizi ya fedha ni ovyo. Nilimtuma Mheshimiwa Jafo akatembelea halmashauri zile, yeye kama waziri wa TAMISEMI, akakuta mambo ya ovyo. Vituo vya afya tumepeleka fedha kule haviishi, lakini fedha zipo. Migogoro hiyo ya ardhi iko kila mahali. Kuna wawekezaji pale wa tumbaku nao wanataka kukimbia na kiwanda chao. Kila unapogusa ni ovyo. Tukaanza kutoa, kwa mfano wakurugenzi tukatengua, tulitengua wa Malinyi, tukafikiri tumetibu, hamna. Tukaenda wa halmashauri ya Morogoro vijijini, nafikiri ya wapi na Ulanga, huyu anakumbuka mahali vizuri. Yupo mkurugenzi ameshawahi kununua madawa ya mchwa ya milioni 66. Anajenga kituo cha afya, lakini madawa ya kuua mchwa kwenye eneo lile milioni 66, na akanunua ya milioni 1.8, na madawa yote hayakutumika, yakatumika robo tu. And he don't care. Aliyekuwa rasi wa pale nilimwambia chief secretary astaafu mapema. Yeye kazi yake ni kupanga walimu wa shule za sekondari na za msingi, anawatoa vijijini na kuwaleta mjini wanaozungumza naye vizuri. Sasa ukishajiuliza mkoa na una mkuu wa mkoa yuko pale, unajua automatically kwamba mkuu wa mkoa ameshindwa kuhimili mkoa wake. Ukishapewa mahali umeaminika kwa Watanzania wote, halafu hakuna kinachofanyika, walioko chini yako wanafanya mambo ya ovyo, maana yake wewe hutoshi. Ukishaona mkuu wa wilaya na mkurugenzi wanagombana na wanachogombania ni maslahi, mkuu wa mkoa hujawahi hata kukemea, hata kuchukua hatua, maana yake hutoshi. Na ndiyo maana kwa upendo mkubwa sana Dr. Kabwe mimi nampenda sana, ni doctor by profession, lakini kwenye uongozi wa mkoa ulimshinda. Kila mahali unazungumza, saa nyingine unazungumza kwa parables. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, shughulikia hili, nitashughulikia mzee. Na ndio maana nikasema hapana. Waziri mkuu ameenda kule, ananiambia mzee, huku ni shida. Sasa nazungumza hili kwa mfano tu kwa mkuu wa mkoa wa Morogoro, Haiwezekani watendaji wote walioko chini yako wana underperform na wewe uwe uko hapo juu ujisifu wewe ni mkuu wa mkoa. Haiwezekani. Haiwezekani ukawa waziri watu walioko chini yako hawaperform ukajiita wewe ni waziri. Ndio maana tukasema ngoja tubadilishe mkoa huu. Na nikasema ngoja nimpeleke huyu mwenyekiti aliyekuwa mwenyekiti wa CCM Arusha. Ninajua nampeleka mahali kwenye challenge, na huu ni mtego mkubwa kama alivyozungumza Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa sababu wafugaji kule anawajua ni watu gani. Inawezekana labda na yeye akawa mfugaji kule. Sasa nimempeleka huko huko akatatue matatizo ya wafugaji kulishia mifugo ya wakulima na wakulima kulima kwenye maeneo ya wafugaji. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, una challenge kubwa, kaa tu baba, lakini nataka ukaitatue. Lakini ukatatue pia migogoro katika halmashauri. Baadhi ya wakurugenzi katika mkoa mzima ule wa Morogoro huwa wanachangishana hela za kuja kuleta makao makuu, na ndiyo maana miradi haiendi. Unapeleka fedha bilioni 1.3 za kujenga hospitali ya wilaya, inakaa miezi 6 hata jengo halijaanza kujengwa. Tunawanyima haki wananchi maskini ambazo hizo ni kodi zao. Kwa hiyo ndio maana tumechukua hii hatua, ndio maana tunasema mtaona wote wateuliwa hawa, kila mmoja alikuwa mahali fulani, sio wapya, ni kama kushifti. Aliyekuwa naibu katibu mkuu wa Wizara ya Maji ndugu Karobero Katu, sina uhakika kama wengi wanafahamu kwamba alikuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Maji. Kama wapo waliowahi kumsikia ni wachache. Ninasema ukweli, sijawahi kumsikia amekemea hata makandarasi. Sijawahi kusema amesimamisha hata kandarasi kule au wapi. Karobero alikuwepo tu pale anaroa vizuri, ametolea kwenye wizara. Nasema ukweli bila unafiki. Ni engineer by profession, ana masters, amesomea mpaka Uholanzi, lakini alishindwa kukemea pale. Ndio maana tukasema ngoja tumpeleke Morogoro. Morogoro amewahi kuwa engineer pale kabla hajapata promotion ya kupeleka Mwanza, baadaye Babati, baadaye akawa rasi Katavi. Tumemrudisha kwenye mkoa anaoujua, akatumie profession yake. Ni step nyingine ya kuifanya kwenda kuibadilisha Morogoro, kwa sababu alipokuwa engineer pale alifanya kazi nzuri, alipokuwa mkurugenzi Mwanza alifanya kazi nzuri, alipokuja Wizara ya Maji kama naibu wa maji hakuna. Ndio maana tumemchukua huyo Sanga, ni injinia wa maji kanda kule ya Ziwa, amefufua miradi yote ya maji. Kaa tu ulizeni hata watu wa kawaida katika Wizara ya Maji, mtu ambaye ameperform kwa wakurugenzi wote wa miradi ya maji ni huyu Sanga Mkinga huyu. Ndio maana nikasema ngoja nimlete hapa kwenye Wizara ya Maji, aliyoyafanya kule kanda ya Ziwa akayafumue hapo. Sasa akija akilala tena pale, hapo ndipo atasangalila moja kwa moja mwisho.
Unajua, lazima ndugu zangu tuambizane ukweli. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kufanya kazi za watu, ni watumishi wa watu, hasa watu maskini. Hatupeani kazi kwa kufurahiana, kwa sherehe. Huyu Zunda Katu amekuwa naibu katibu mkuu tangu enzi za Mzee Kikwete. Nafikiri ndio naibu katibu mkuu aliyekaa kwa muda mrefu. Amefanya kazi kidogo, baadaye tukampeleka Katavi, Sumbawanga, akawa rasi, akachapa kazi vizuri, tukampromoti, tukamleta TAMISEMI. TAMISEMI amesimamia ujenzi wa shule, amesimamia zile fedha bilioni 23 zinazotolewa kila mwezi. Amezunguka kila mahali mpaka wakamchukia. Wametengeneza majungu we. Tukasema haya majungu sasa akayasimamie vizuri kwenye ofisi ya waziri mkuu, tumpromote awe katibu mkuu. Ndugu zangu, najitahidi kuzungumza bila unafiki. Kwa hiyo ndugu Posi Ali amejitahidi, amefanya kazi yake vizuri. Tukaona ngoja tumuongeze awe naibu katibu mkuu. Akapromoti na michezo kule ya ndugu zetu walemavu. Ndugu Marata, kama alivyozungumza Mheshimiwa Jaji Mkuu, ni mwanasheria mzuri sana. Amesaidia sana serikali kushinda kesi, na baadhi ya kesi ambazo aliziacha kule ameshinda, alipotoka tumeshindwa. Alisimamia kwa uadilifu mkubwa. Tumempeleka pale Wizara ya Kazi kama kamishna. Kila mmoja alikuwa analalamika kwamba hatupati vibali. Ukiona mtu analalamika mpaka wazungu, ujue huyu ndiye mwenyewe. Na ndiyo maana ninajiuliza sana, nitampataje kamishna mwingine wa kazi ambaye ni tafu kama huyu? Permit zilikuwa zinatolewa tu. Lakini kuwa pia wakili mkuu wa serikali, Solicitor General Deputy, napo palikuwa tunahitaji mtu ambaye ana experience kubwa, ili kazi zingine hata zilizofunguliwa miaka 5 au anazijua. Kwenye ndege ilibidi nimtume Afrika ya Kusini. Yeye ni kamishna wa kazi, lakini nikampeleka Afrika ya Kusini kwa sababu ile kesi anaijua, utapeli wote aliujua. Inawezekana walipomuona Afrika ya Kusini wengine walishangaa kwa nini yuko huko, na alienda na documentation na information zote zilizokuwepo za utapeli uliokuwa unafanywa. Mengine siwezi nikayazungumza sana kwa sababu ilibidi tufanye kazi kubwa. Tukasema huyu arudi pale, kwa sababu walikuwa wanapelekwa vijana wadogo wadogo, hawana experience, wametoka wilayani kule, wanakwenda kusimamia kesi kubwa. Jaji mkuu anafahamu. Kwa hiyo ndugu zangu, kazi ya kutengua na kuteua ni ngumu sana.
Challenge ni nyingi katika kuongoza hii nchi. Juzi juzi nilikuwa kwenye ziara ya Dar es Salaam, nashukuru mkuu wa mkoa yuko hapa. Mambo ya ovyo yanafanyika. Nimeenda kwenye kiwanda cha machinjio. Jengo la ghorofa moja linajengwa kwa bilioni 14. Na nimeenda pale nimekuta watu watatu sijui wanne. Huwezi ukaamini kama kuna viongozi katika mkoa huu. Baada ya kuzungumza pale siku moja kabla, baadaye nikaona kwenye TV meya anakwenda kumkabidhi contractor site. Ni mambo ya ajabu tu. Wewe waziri ukakabidhi site, meya ukakabidhi site ya ukandarasi, ni wapi na wapi? Lakini site hiyo inayokwenda kukabidhiwa kwa gharama ya bilioni 14, maswali ni mengi mno ya kujiuliza. Kandarasi mwenyewe ndiye aliyejenga soko la Mwanjelwa akashindwa. Ana mradi mwingine tena haujakamilisha, amekwenda anapelekwa Coco Beach. Lakini kwa mujibu wa sheria ya mazingira, huwezi ukajenga vitu structure kubwa kwenye mita 60 kutoka kwenye bahari au kwenye ziwa. Lakini cha kushangaza zaidi, mradi mahali alipokabidhiwa kuna mradi mwingine wa Selander Bridge ambapo kuna barabara 4. Kuna dual carriageway inatoka huku na ninyi mmeshaanza kuiona kutoka hospitali ya Aga Khan, itapita kwenye daraja inaenda mpaka Coco Beach na kibao kipo. Sasa unajiuliza, hii miradi yote ni ya serikali, huu mradi mkubwa ambao tumelipa bilioni 200 utapita wapi? Kwa nini wasinge synchronize hata hawa watu wawili wa wizara zinazohusika na kuweka demarcation? Ule mradi unahitaji mita 20. Je, zitapita wapi? Je, watajenga structure kweli ya mahoteli pale? Utakapokuwa unajenga, hawa kweli wachuuzi wa pale uwafukuze? Kwa sababu mradi wowote ambao ni very positive kwa watu ni lazima watafutie alternative. Kama unatengeneza barabara hapa, unatengeneza diversion, maana yake barabara huwezi ukaifunga. Ukiwa unatengeneza mradi ule, lazima uwapeleke mahali, unajenga huku, ukimaliza unawapeleka huku, wanarudi huku, wanakwenda wanaambiwa ondokeni hapa. Watasurvive namna gani? Na ni bilioni 14. Lakini mkuu wa mkoa yupo, wakuu wa wilaya kwenye miradi hiyo ya Kinondoni wapo, wakurugenzi wapo. Na ndio maana ndugu zangu nazungumza kwamba unapopewa madaraka ni lazima uyabebe, uwe responsible kwa uchafu utakaotokea. Nchi hii tumekabidhiwa sisi wote kwa ajili ya kuwatumikia wananchi, hasa maskini. Inaumiza sana tunapopewa hayo madaraka halafu tunajisahau, tunawasahau hata hawa watu wa Mungu maskini ambao wanahitaji msaada kwetu.
Ninajua kuna watendaji wengi wanafanya kazi nzuri tu, wengi tu, lakini basi mabadiliko haya yawe yanatufundisha pia kwamba tuna wajibu wa kusimamia majukumu yetu. Coco Beach pale huwezi ukajenga kwa bilioni 14, wakati kinachotakiwa pale ni kutengeneza vinjia, unaweka vinanii vya kukalia ili watu wao wanakwenda pale, wanaotaka beach wanakaa pale, wengine wanatafuta uchumba huko huko, wengine wanakwenda kuogelea. Full stop. Unajenga restructure la nini? Why 14 billion? Why? Nendeni kwenye beach zingine, hata kule Cape Town, ya Durban, mnaweza mkaziona zewe zilivyo. Zinatengenezwa barabara tu kizuri, tu miti greenish na vieneo vidogo vidogo vimatundubari tundubari na nini. Simple like that. Pawe na cleanness. Lakini sasa utajengea wapi? Kwa hiyo maana yake huyu akimaliza kujenga na hili barabara nalo linakuja linajengwa, linabomoa tena. Hizo hela za walipa kodi tunazifanizia, tutazijibuje? Nimeona haya ndugu zangu niyazungumze kwa sababu mengine yanatia uchungu. Kwa hiyo I hope ninyi mlioteuliwa mkafanye kazi zenu vizuri.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.